Nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US, nimeland with my man. So unaona the man that I have. Eh?
Simuone.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my babe, you know, babe, what
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje.
Hmm?
Sikuamini wallahi.
First of all,
No, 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 no.
Si usalimia mtu.
Huwezi sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Mom! Mom!
Wale mtoto anaita mom. Hmm?
Mwaje, ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
Yeah. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to Levyne TV. So guys, if it's your first time at Levyne TV, ensure kwamba you subscribe, like this video, comment and share. So guys, we are heading to 200K subscribers. So ensure you tap that subscribe button and also remember to like this video and also leave a comment. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Angela. So Angela ako hapa hivi na anayesema kwamba ni mpenzi wake. So tuko hapa hivi na the reason why tuko hapa hivi ni because ya huyo mtoto. Because huyo mtoto vile amelia sijabambika na nimefeel vibaya na I need to hear kutoka Angela. Isikuwe because kuna watu wamekuja kuniambia, "Levyne, mbona unasikiliza one side? Hutaki kusikia the other side." So nikaona kitu kizuri basi, wacha nisikize from this side. Unajua sisi ni binadamu. Binadamu tukikuja pamoja hatuwezi kosa solution. So nikaona tukuje hapa hivi niongee na Angela, nisikie ni lipi tunaweza fanya so that yule mtoto aache kuumia the way anaumia, because hiyo kitu ina hurt na hurt vibaya. So Angela ako hapa hivi, nataka nijue like issue ni gani, mbona anakamua hivyo, mbona akaamua kufanya hivyo, na tujue what's the solution. Angela, mambo vipi? Kwaje?
Poa.
Poa poa. Hi.
Hi, how are you?
I'm good.
Thank you.
So I have one question that I may like to ask you.
Tell me.
What's your opinion? What's your opinion about all this that's happening?
Regarding,
Is it okay? Is it okay up to you? Namuuliza yeye.
Sikia. First of all, wewe na wasee wako wa kamera, you had the audacity ya kuinvade into my privacy. Sindo? Munakuja kwa apartment yangu, hamjui chenye nimepitia kuijenga, and then what do you do?
Ah, kindly.
What do you do?
Acha nikwambie kitu moja, Angela.
Hmm?
I'm here to do what? To interview.
Maneno yangu ya famili yangu inakuhusu wapi?
Sasa kama tuko hapa interview nishike shati, nitatoka hapa.
Inakuhusu wapi?
Sawa? Just tell her to calm down.
cool down, cool down, cool down, cool down.
Sawa?
Okay.
Hey.
Go ahead, go ahead.
Oh, msichana ni mkali jo. Anataka kunizaba makofi. Na mimi nimekuja hapa kuinterview. I'm here for a solution.
Umekuja na authority ya nani kwa my premises ku interview?
Si wewe umekubali ukasema it's okay, we can talk.
Okay, go ahead.
Hey. Sasa hapa tukiwa hivi jamani, unanishika shati na mimi nikushike shati. What's the solution?
Sipendi watu kuinvade into my privacy and into my personal life. Kuacha yule baba na mtoto ni my personal decision na hauna any right ya kuquestion my decisions.
Okay, can I ask you maybe some questions basi? Because sasa tukiwa hapa hivi tukiongea hivyo, there's no solution iko hapa hivi. Ni kumaanisha kwamba Levyne toka hapa end.
Exactly, yeah, that is what I mean.
So hutaki nikuulize anything?
Yeah, you can just leave.
Because what I can say ni kwamba yule mtoto ni mdogo, anaumia. Mbona haumtaki?
Simtaki huyo mtoto.
Ni wako, ulimzaa ama hukumzaa?
Nilimzaa but simtaki.
Sasa ulimzaa na haumtaki.
Yeah, I hate that child.
Ulikuwa umemwambia yeye uko na mtoto? Ulikuwa umemwambia yeye uko na mtoto?
Ati?
Ulikuwa umemwambia yeye uko na mtoto?
Sikuwa nimemwambia sababu si regard huyo mtoto kama mtoto wangu. And the father pia nimewa cut off. Sitaki anything to do with them. My sister akitaka anaweza jichukua, ajikusanye na huyo bwana Shebedu na mtoto wao Shebedu, waende wachukuane wale huyo mtoto.
We?
Yeah.
Okay, let me ask you something. Tuko hapa hivi. Michelle aliniambia kwamba hii nyumba, hii shamba mlichangiana mkanunua. Pia alitoa pesa, ni kweli?
Nope.
Yeye aliniambia kwamba shamba yeye ndiye alinunua. What you will contribute ni katika kujenga hii nyumba.
Hivyo ndo aliniambia yeye.
Hapana. Mimi chenye nilikuwa ninafanya, niko huko abroad, nikamtumia do, akachukua kiwanja, nikamtumia do na bado akajenga nyumba. He has nothing. Yeah. Absolutely nothing. Mifuko yake imetoboka. Una get?
Okay.
And hii state yenye nimefika sahi, I don't want a broke man. Mwenye nimemtumia do, my hard earned money, hajui chenye nimepitia huko nje. Akabuy kiwanja na pesa yangu, mi ndo nilikuwa namtumia. Akajenga nyumba na pesa yangu, mi ndo nilikuwa natumia. Leba ni mi nimemtumia do, akalipa watu wa leba. Sasa imagine nirudi Kenya kwa such kind of a man mwenye nitalisha maisha yangu yote na mtoto mwenye anakaa kifala hivyo. Is that really fair?
So, okay, let me ask you, kusema mtoto anakaa kifala, what does that mean?
Huyo mtoto ukimwangalia for real, first of all, huyo mtoto ni bad luck. Na Michi, huyo Michi ni bad luck kwa maisha yangu. So that is why nimewa cut off.
Okay. Okay.
Siwataki kwa maisha yangu. Yeah.
So that means una question God.
I'm not questioning God. Yeah.
So actually unajua kama wewe ni mama mtoto, hata mtoto akuwe mwizi akuwe vipi, sijaona mama mwenye anaweza kataa mtoto wake hata akiwa mtoto wa aina gani.
Sasa mimi ndio mama wa kwanza mwenye umeona, mwenye nimekataa huyo mtoto. Umeona sasa?
So mzungu yeye umesema sitamuulizia anything.
Usimuulize anything.
Why?
Mbona unamvuta kwa hii story? Hii story ni yangu, hajui anything about it.
Already ashaona what's happening.
Hata kama ameona what's happening, hajui chenye inaendelea kwa ground. So hauna any right ya kumuuliza anything. Yeah.
So saa hii si uko na doo mingi, si ndio?
Exactly, yeah.
Mbona then usiache hii shamba because wao already ulikuwa hapo, hawana mahali pa kwenda. Because I've talked to Mishi. Mishi akaniambia hana mahali pa kwenda kabisa.
Hiyo ndio reason yenye nimemfukuza.
Sasa umemfukuza, aha.
Imagine Michi ni a man mwenye hana ambitions. Una get? Imagine apart from kubuy shamba na kubuy nyumba na kujenga, nilikuwa namtumia tena yeye mwenyewe do. Kwani haezi start kuanza kitu for himself?
Okay, let me ask you something. Before utoke uende kazi, si ndio?
Yeah.
US, si ndio?
Yeah.
Mishi alikuchangia dogo za kwenda ama kuchanga?
Alichanga kiasi.
Alichanga ama kuchanga?
Alichanga kiasi. Mimi ndo alichanga like 20%, nikachanga 80.
Okay, it's okay.
Wewe ni nani unaniuliza mimi maswali mingi? Eh? Unajua penye nimetoa hiyo 80%? Yeye ameleta tu mbao hapa na unajaribu kuniletea nini? Chenye ameleta, amenichangia 20% na kisha ameniongezea mzigo wa nini? Mtoto mwenye nitashinda nimemlea maisha yake yote. Sasa nilee mtoto na nimlee yeye baba. What is that?
So, niulize, Mishi ushaimpata maybe akicheat ama kitu kingine yenye ikasababisha kufanya hivyo?
Ati what?
What's the reason as to unamchukia hivyo?
He's a broke man.
So unamchukia because ako broke?
He's broke na anakaa like he is cursed.
Mungu wangu.
Yeah, akona a curse yenye inamfata kwa maisha yake. So unaona hata mtoto mwenye ameniletea ni like I don't want to say it because she's my daughter anyways.
She is, but unafaa umpende. Wacha nikwambie kitu ya kwanza. Kuwa na mtoto kama huyo ni baraka.
No, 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 no.
Sawa? Ni baraka. Okay, let me tell you something. Kuna siku maybe Mishi, yani Mishi ashapigia simu anza kusema sijui nini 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 a lot because Mishi amesema since akiwa na mtoto kutoka akiwa mdogo imekuwa a blessing kwake. Unaona? Na wewe maybe okay.
Sasa juu ni blessing kwake, akae na huyo mtoto.
Okay, yeye imesema haiwezi mkataa, atakaa na yeye, hajakataa.
Si akae na yeye.
Unasikia?
Mimi nimemwachia.
But the other thing I can ask you na kukuuliza. Mishi amekusaidia. Ile kidogo ambacho alikuwa nacho, hata kama ni 10% ama 5% akachangia wewe kukuwa na hizo pesa ambazo unasema uko na pesa zako mingi. Unaona? But mbona ufikie mahali kama hapo unamruka? Ama unaanza kusema nini hafai, umeanza kumuita yeye ni curse, umeanza kumuita nini?
Kwanza, kwanza just get out.
Sasa okay, the reason is nitatoka, lakini unajua I have to, nafaa kupata vitu ambazo nafaa kukuwa na yeye nimwambie so that hata atatake decision.
Ye anajua my decision. Yeah. Tumemaliza.
The other thing, ulisema unachukia Kenya sana.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
Nimekuja tu vacation. And to see my sister.
Sasa wacha niulize, okay, niulize kitu kimoja. Unaweza chukiaje mahali na uende basi?
Nimechukia Kenya 100%.
Why?
Hii Kenya, ukiangalia with this economy yenye iko Kenya, ni place yenye unaweza taka kukaa? Jibu hiyo swali.
Hapo kwa economy kwanza tuache kidogo.
Exactly, ni place yenye unataka, hii place yenye the whole country inakaa as if it is cursed.
Ah, okay. Ah, no. Hatuko cursed. No. Kenya is not cursed.
Yeah. The whole country inakaa as if there's something yenye iko na shida nayo. That is why nimetoka Kenya at the first place. Na nilikuja Kenya because I wanted kuona kukuja vacation, nimwonyeshe my man penye nimetoka, and then nikitoka hapa ndio for good. And then I came to see my sister. And what did my sister do? I mean, disappoint. Ananiletea watu wenye sitaki kuona in my life back into my life. Watu wenye nimewatapika, ananirudishia matapishi.
Sasa uliwatapika na huku waambie umewatapika. Why?
Nimewatapika.
So unajua umekuja kujua unawatapika the moment umecut off kuongea na Mishi kwa simu. Mbona ungemwambia directly aje, "Mishi, sitaki story zako and everything," because Mishi akikuja kwa airport alikuwa anajua anakupenda na wewe unampenda.
Sikia, first of all, sikuambia Mishia kuja kwa airport. I told my sister. My sister was stupid to tell that stupid man akuje naye kwa airport.
Sasa hapa.
Hiyo ilikuwa tu stupidity ya my sister, because I told my sister kwa ninakuja Kenya. I wanted to see her. Anikuje airport. And then na kiherehere yake anaenda kwa that stupid man, anamwambia, "Ha, Angelina anakuja. Oh."
So what's your decision?
And then wanakuja, eh?
Umeamuaje? Umeamuaje?
Nimeamua ni siwataki kwa maisha yangu. Hadi huyo sister yangu si ameamua kushikana na huyo mwanaume, aende na yeye.
Angela, ni kama uko na shida.
Sina wewe ndo unajua shida yangu, eh?
No. Usinishike nini?
Nini nakupea right ya kukwambia kwa niko na shida?
Usinishike shati. Usinishike shati. No. So director, mimi sioni basi nikikaa hapa because sitaki kukaa hapa na mtu ako violent hivi.
Unajua maisha yangu, eh?
I don't want to stay here with someone who is violent.
Hey. Huh.
So juu hiyo story wacha mimi niondoke, but chenye kitakuja baadaye usinilaumu mimi.
Enda, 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 enda. Mbona nikulaumu? Do I even know you? Ni mimi ndo nilikuita hapa, eh?
We
You can just leave. Toka, toka tu uende.
guys.
Na wewe mtu wa kamera, chukuaneni muende huko, mtoke kwa nyumba yangu. Na siku ingine nitamshtaki.
Guys.
Mafala nyinyi.
We, guys, nasikia tumeitwa mafala. Ni sawa tu. So guys, hali iko hivyo. Acha nitoke hapa hivi na niwako hapa nje wananingoja. Ndivyo tunafanya because this so so bad. So guys, stay tuned. I'll be here, nitafuatilia kila kitu hadi mwisho na nitaensure kwamba wanasaidika na kila kitu kinakuwa sawa. So guys, hali ni ngumu, but I try my best. So guys, thank you so much.